Tunapoteza muda wetu tunapofikiria kuhusu dhambi zetu. Dhambi zetu zilichukuliwa msalabani na Kristo Yesu. Dhambi zetu ziliwekwa msalabani na Kristo Yesu. Tunachopaswa ni kuamini juu ya msalaba ambao Mungu ameutoa. Na hatuna kitu ambacho tunaweza tukamlipa Mungu ili tupokee huo msamaha. Kitu pekee ambacho Mungu anakihitaji kutoka kwetu ni kuamini katika dhabihu aliyoitoa Yesu msalabani. Unajua leo nilikuwa sehemu fulani na mtu mmoja akanifuata akaniambia, Mr. Kelvin, tunatakiwa kufunga ili tusamehewe dhambi. Mimi nikamuuliza swali moja tu kwamba kama tunapaswa kufunga ili tusamehewe dhambi, then why, kwa nini Kristo alikufa msalabani? Kwa sababu kama tungeweza kulipia gharama ya kusamehewa dhambi zetu kwa kufunga, then kulikuwa kuna sababu ya Kristo kuja msalabani. Au kama tunatoa fedha zetu ili tusamehewe, then hakuna umuhimu wa Kristo kutufia msalabani. Tunatakiwa kuishi maisha ya kuamini katika msamaha ambao ulitolewa na Kristo Yesu kwa ajili yetu miaka 2000 iliyopita. Na sasa tu huru na tuna uwezo wa kupendea patakatifu pa patakatifu kwa damu ya thamani aliyoimwaga msalabani. Kwa hivyo hatuna sababu ya kuogopa kwamba dhambi zetu wewe tumesamehewa, tulisamehewa na Kristo pale msalabani, na tuna kila sababu ya kumshangilia na kusubiria ukombozi wa miili yetu